Bwana Yesu asifiwe. Nina kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Basi karibu tuweze kushirikiana kutafakari neno la Mungu asubuhi na mchana huu wa leo. Kama nilivyosema kwenye profile yangu ya Facebook ya kwamba jioni ya saa 11 nitakuwa live kwa ajili ya kulihubiri neno la Mungu, lakini kutokana na hali naona saa 11 nitakuwa na ratiba nyingine, basi nimeona nitumie wakati huu kutafakari neno la Mungu pamoja na wewe ambaye uko live pamoja na mimi, na ule wakati wa jioni, basi kila mmoja ataliona ambaye atakuwa yuko tayari kunifuatilia nyakati za jioni. Somo hili atakutana nalo nyakati za jioni likiwa limeandika ya kwamba nilikuwa live. Basi somo nililolisema toka jana kwenye status ya profile yangu ya kwamba somo litasema njia sahihi ya kwenda mbinguni. Basi kabla ya kuanza mafundisho haya, naomba basi niombe kwa ajili ya kualika uwezo wa Mungu na Roho Mtakatifu kuwa pamoja nasi. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu na Bwana wetu Yesu, ninalibariki jina lako na kulitukuza nyakati hizi za asubuhi na kuelekea mchana. Bwana, ninaomba Mungu wa mbinguni ukawe pamoja nasi, ukawe pamoja na msikilizaji wangu ambaye anakwenda kunisikiliza nyakati hizi. Bwana, naomba ukalibariki neno lako likaweze kutufaa katika maisha yetu na maisha ya baadaye sisi na vizazi vyetu. Katika jina la Yesu Kristo ninajikabidhi mkononi mwako, nikikabidhi na wale wanaokwenda kunisikiliza somo hili. Mungu wabariki katika jina la Yesu, kawajibu kwenye mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo niombe na kushukuru, amen. Basi kama kawaida tuingie kwenye somo letu linalosema njia sahihi ya kwenda mbinguni. Tumesema tasoma kitabu kile cha Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 6 ambao litakuwa ni neno letu la msingi, ya kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Njia zinaweza kuwa ziko nyingi, na namna ya kumfikisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine pia inaweza zikawa ni nyingi. Kwa mfano unatoka Iringa na unaelekea Dar es Salaam, unaweza ukaamua ama upande treni pale Makambako kupeleka Dar es Salaam, ama ukaamua nipande basi litakalo toka Iringa na kuelekea Dar es Salaam, ama nipande ndege pale Ndui, uwanja wa ndege, na nitoe Iringa na kunipeleka Dar es Salaam. Kwa hiyo njia ziko za mbalimbali. Kuna njia ya anga, naam, kuna njia ya ardhi, naam, na kuna njia ya meli. Unaweza ukaamua kwamba mimi nipande meli kutoka Dar es Salaam na kwenda Zanzibar, lakini unaweza ukaamua kutumia usafiri wa ndege. Unaweza ukatumia usafiri wa aina mbalimbali kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Njia za kiroho. Njia za kiroho unaweza kusema, watu wanasema njia za kwenda mbinguni zinaweza zikawa njia nyingi. Si kweli. Njia ya kwenda mbinguni ni moja peke yake ambayo ni ya kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo njia ambayo Bwana Yesu yeye mwenyewe ameisema, yeye akiwa na wanafunzi wake. Unaona katika Yohana ile ya sura 14 na mstari ule wa 6. Ukisoma katika Mithali sura ya 14 pia na mstari wa 8 unaweza ukaona pale kuna neno linasema, iko njia inaonekanayo kuwa ni sawa machoni pa mtu, Lakini mwisho wake ni njia za mauti. Unaona? Kwa hiyo kumbe kuna njia ambayo wewe unaweza ukaiona kwa macho au kwa fikra zako au kwa mtazamo wako, unaona ya kwamba hii njia ni njia sahihi, lakini kumbe njia hiyo inakupeleka kwenye mauti. Njia hiyo kumbe inakupeleka kwenye moto wa milele. Ukaona njia hiyo kumbe inakupeleka kwenye kifo. Unaona? Au njia hiyo kumbe inakupeleka kwenye mabalaa na mikosi. Unaona? Kwa hiyo kumbe njia unaweza mtu ukaiona kwa macho yako ya kwamba njia hii ni sahihi na inanitoa mahala fulani na kunipeleka sehemu nyingine, lakini kumbe ikawa kwenye ulimwengu wa roho sio njia sahihi ya wewe kupita. Unaona? Kwa hiyo wenzetu wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri ni zamani zile na kuelekea kwenye nchi yao ya ahadi. Wenzetu waliongozwa kwamba wapite njia gani. Unaona? Wakaambiwa kwamba watakuwa watiifu kufata vile ambavyo Mungu alikuwa anawaongoza. Na unaweza ukafikiri ni jambo dogo, kumbe wana wa Israeli wale ni kwamba walikuwa kwanza wanakoenda hawakujui. Unaona? Wanafahamu tu ramani kwamba sisi kwetu ni mahali fulani, lakini hiyo sehemu yenyewe hawaijui. Unaona? Kwa hiyo kumbe walikuwa wanahitaji anayejua anakokujua ili awaongoze njia itakayowafikisha pale wanapokusudia kwenda, ambao ni nchi ya ahadi yenye maziwa na asali. Hawaijui. Unaona? Ni vizazi ambavyo vimezaliwa baadaye sana. Kwa hiyo hawajui walikotokaga ni wapi. Unaona? Kwa hiyo wanamhitaji mwenyeji ili kwamba wao huyo mtu huyo mwenyeji awaongoze kuwapeleka hapo ambapo wanataka kwenda, lakini pia hawapajui. Unaona? Sisi wanadamu siku hizi za leo, wenzetu hao wana Israeli wakawa wanamhitaji Mungu sasa ndio ambaye anakujua huko wanakokwenda. Na hiyo nchi ndio amewaahidi kwanza anaenda kuwapa tena kwa mara nyingine. Lakini je, wanaendaendaje? Wanapita njia gani? Walikuwa hawafahamu ni njia gani ambayo wataipitia ili waweze kufika kule wanakotakiwa wafike kwenye nchi ya ahadi ya maziwa na asali. Unaona, sasa ndipo hapo Mungu sasa akawatokelezea. Wakati wa mchana ilikuwa ni nguzo ya wingu, lakini wakati wa usiku ilikuwa ni nguzo ya moto ambayo ilikuwa inawamulikia, lakini pia inawaongoza wapite wapi na wapite wapi mpaka kufika kwenye nchi ile ya ahadi ambayo Mungu amewawekea ili waweze kuiishi hiyo nchi. Unaona? Lakini pamoja na sisi wanadamu ambao leo hii tunaishi zamani hizi ambazo pia tunamhitaji Mungu kama ambavyo wenzetu wana wa Israeli walivyokuwa wamemhitaji Mungu ambaye ni mwenyeji kwenda kuwafikisha kwenye lile eneo ambalo wanalitaka. Na sisi leo kwamba tunataka kwenda mbinguni. Unaona, tunataka kuelekea mbinguni, lakini kwenda mbinguni ambako hatukujui ni nani atakayetuongoza ili kufika huko. Hakuna anayekujua mbinguni. Unaona, ambaye anakujua mbinguni ni Mungu yeye mwenye mbingu yake, ambaye ametuahidi kwamba sisi tutakayemwamini tunaenda huko mbinguni ambako hata hatukuelewi wala hatukujui. Unaona, lakini katika kuto kukujua basi tunahitaji msaada. Tunahitaji mtu yule ambaye anakufahamu huko. Kwa kama ni Mungu ambaye ndiye anayekujua, basi tunamhitaji Mungu ambaye anakujua huko na sisi atuongoze. Unaona, ndipo Mungu akaona hawa ni washushie msaada wa Bwana wetu Yesu Kristo ashuke kwa ajili ya kwenda kuwaongoza, kwenda kuwafanyia msaada kwanza. Lazima ili uende mbinguni Kwanza upite kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye yeye ndiyo njia ya kukupeleka huko mbinguni. Kwa hiyo wokovu ule aliyoutoa, hiyo ndiyo njia ya sisi kwenda mbinguni. Kama mtu anahitaji kwenda mbinguni, maana yake ni kwamba sharti la kwanza anapashwa kuupata kwanza wokovu ndani ya moyo wake. Hapo ndipo atakuwa na kibali cha kwenda mbinguni. Kwenda mbinguni sio mchezo, sio kitu cha mzaha na sio kitu kidogo. Na niwaambie watu wa Mungu kwamba kama sio mbingu basi kuna moto wa milele. Unachagua njia mojawapo kati ya hizo. Unachagua ama njia ya kwenda mbinguni ama njia ya kwenda kwenye moto wa milele. Biblia iko wazi, imesema hivi ya kwamba njia iendayo mbinguni, njia iendayo kwenye uzima wa milele, njia iendayo kwenye ufalme wa Mungu ni nyembamba, ambayo wanaoiona ni wachache sana. Haya, na njia ambayo inakwenda kwenye moto wa milele, kwenye mauti ya milele, unaona, hiyo njia ni pana sana na waendao huko ni wengi. Unaona, sasa wewe usiwe miongoni mwa watu ambao wanapita njia pana ambayo inakwenda kwenye moto wa milele. Yaani kudondokea kwake ama kufika kwake kwenye mji, unafikia kwenye moto wa milele, na ndiyo inakopeleka hiyo njia. Na ubaya wa njia hiyo kwamba huwezi kugeuka kwamba sasa kwa nini inipeleke kwenye moto wa milele, moto wa milele huu hapa nimeuona. Kwa hiyo unaamua kugeuka. Hamna. Njia ile inayokwenda kwenye moto wa milele, ile njia haigeukiki. Yaani wewe ni ukienda, wewe unaenda tu mpaka kwenda kufika kwenye mji wa moto wa milele. Lakini sasa ukisema kwamba ukatae hakukataliki, huwezi kuamua kugeuka nyuma kwamba sasa mimi nimeamua nageuka na narudi zangu bwana, siwezi kuingia kwenye moto. Hauna kibali cha kugeuka tena. Ukipita njia hiyo ya kwenda kwenye moto wa milele, basi ni moja kwa moja kwenye moto wa milele. Lakini njia ambayo ni nyembamba ya kwenda kwenye uzima wa milele, hii njia ni inawaona, yani ina watu wachache sana ambao wamepata kibali cha kuiona hiyo njia. Ni wachache mno, na wanaokwenda kwenye uzima wa milele ni wachache mno, ni wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu njia ni nyembamba, lakini pia imesonga sana. Yaani masumbufu kwenye njia hiyo ni mengi sana yanayokwenda kwenye mbingu, yanayokwenda kwenye uzima wa milele. Masumbufu yake ni mengi, ni tofauti na masumbufu yaliyo kwenye njia pana inayokwenda kwenye moto wa milele. Kwa hiyo nimesema kwamba unaweza ukachagua. Unaona, kuna kwenye njia hizi mbili, njia ya kwenda mbinguni ama njia ya kwenda kwenye moto wa milele ambayo inaenda kwenye mauti ya milele. Katika njia hizi ni mtu mwenyewe binafsi anaamua kuchagua akiwa hapa duniani. Yaani hapo ukiwa duniani hapa unachagua njia hizo, kwamba njia yangu mimi ya kwenda kwenye uzima ama njia yangu mimi ya kwenda kwenye upotevuni. Unaona, ni hiari ya kila mmoja mmoja kuamua yeye mwenyewe binafsi ya kwamba mimi ninachagua njia gani itakayonipeleka wapi. Unaona, kama ukujui mahali, niliwahi kusema siku moja, nikasema kama ukujui mahali, kwa mfano haukujui Dar es Salaam na unataka kwenda Dar es Salaam, utaishia Morogoro kwa sababu umeambiwa kwamba Dar es Salaam kuna magorofa, na umefika Morogoro unaona kuna magorofa, unaishia hapo kwa sababu hukujui. Unaona, ehe, ya niliambiwa bwana kuna magorofa hapa, tayari nishafika. Unaona, kumbe bado hujafika kwa sababu hukujui. Unaona, kwa hiyo kumbe tunamhitaji anayekujua mbinguni ndiye atuelekeze na atufikishe huko, atushike mkono, atupeleke huko tunakotakiwa kwenda, huko mbinguni ambako sisi hatukujui. Unaona, Mungu pekee ndiye anayekujua. Bwana wetu Yesu Kristo pekee ndiye anayekujua. Roho Mtakatifu pekee ndiye anayekujua. Kwa hiyo tunahitaji Mungu ambaye anakujua ndio atupeleke kwenye huo mji.
Ndio atupeleke huko mbinguni ambako anakujua yeye, anakujua. Unaona? Njia inayokwenda mbinguni ni njia nyembamba sana, na wanaoiona ni wachache sana waendao huko mbinguni. Lakini upotevuni ni wengi tu ambao wanakwenda huko upotevuni, wanapita njia hiyo inayoenda upotevuni, ambayo mwisho wa siku ni kwenda kwenye moto wa milele. Kwa hiyo nikutake wewe ndugu ambaye uko pamoja na mimi ya kwamba uchague njia iliyo bora moja ya njia ya kwenda mbinguni. Biblia katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 18 na mstari wa 20 inasema hivi, nawe huyu ni Mungu anamwambia Musa, ambia nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Huyu Mungu anawaambia kiongozi wa Wayahudi, kiongozi wa wana wa Israeli, ya kwamba uwaambie, uwafundishe, nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea. Leo hii uko na mimi, hayamkini ndiyo Musa ambaye Mungu ananiambia leo ya kwamba nikufundishe wewe njia ambayo unapashwa wewe kuiendea, nikuonyeshe njia ambayo itakupeleka wewe kwenda mbinguni. Ni njia moja peke yake ndiyo ambayo inaweza wewe ikakupeleka, ikakutoa kutoka duniani na kwenda mbinguni. Na njia hiyo ni moja peke yake, ndiyo Yesu Kristo, ambaye amesema katika Yohana sura ile ya 14 na mstari ule wa 6 ya kwamba Yesu akawaambia, yani huyu Yesu mwenyewe anawaambia ya kwamba mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaona, huyu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bahati nzuri wanafunzi wakamuuliza kwambia, sisi hatuijui njia na uendako sisi hatukujui, lakini akawaambia ya kwamba mimi sasa ndiyo njia. Kwa tukimwamini Bwana wetu Yesu, yeye anatupa mwelekeo wa kuelekea kule mbinguni. Nimesema kwamba anayekujua ndiye ambaye atakupeleka sehemu sahihi. Unaona, yeye Mungu ndiye ambaye anajua huko mbinguni. Yeye Bwana Yesu ndiko alikotoka akaja huko duniani kwa ajili ya jukumu moja la kufanya ukombozi kwa watu. Na kwa sababu anakujua, basi yeye ndiyo mtu sahihi atakayetupeleka huko ambako anakujua, ambako ndiko mbinguni. Sasa binadamu tumekuwa ni wakaidi bila kujua ya kwamba tumewekwa duniani kwa ajili ya jukumu gani. Tuko duniani kwa ajili ya kufanya nini? Lakini watu wanafikiri kwamba wako duniani kwa ajili ya starehe, au wanafikiri ya kwamba wako duniani kwa ajili ya kufanya raha za dunia hii ambazo zinapita tena kwa kitambo tu, unaona, na tunaiacha ile raha ya milele ambayo iko kule mbinguni. Jukumu la kwenda mbinguni ni la mtu binafsi. Yaani mtu anaweza akaamua tu yeye mwenyewe kwa maisha yake ya kwamba mimi ninaamua kwenda kwenye moto wa milele. Na nini kinachoamua ni matendo yale anayoyafanya. Kwenye Yohana sura ile ya 3 inasema kwamba asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Sura ya 3, Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa 18. Inasema, ukianza mstari wa 16 inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kwa yeye watu waokolewe. Amwaminie yeye ana uzima wa milele, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Unaona, Unaendelea pale mbele kwamba kumbe hukumu yenyewe ndiyo hii, watu wameikataa nuru, unaona, wakakimbilia kwenye giza. Kwa nini? Matendo ya giza yameonekana ni matamu sana kwao. Nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba dhambi huwa ni nzuri sana na dhambi huwa ni tamu sana. Dhambi huwa inavutia sana kuifanya, lakini mwisho wa siku, mwisho wa dhambi ile, kumbe ni kwenda kwenye moto wa milele. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna dawa moja ya malaria inaitwa chloroquine. Ni chungu sana ile dawa, unaona, lakini wakaona kwamba kumbe tuweke nani utamu kwa nje, unaona, wakaweka koti nje ya ile chloroquine ili kwamba unapoinywa mwanzoni mwake usiione uchungu, uone utamu, lakini mwisho wa siku ikienda tumboni ndo inaenda kuwa chungu, unaona. Sasa watu wakawa wananogewa na ule utamu ule wa ile chloroquine kwa nje, anaunyonya ule, anaulamba ule utamu, mwisho wa siku anadondokea kwenye ule uchungu. Na ndivyo ilivyokuwa dhambi. Dhambi mwanzoni mwake ni tamu sana, ni nzuri sana, inafaa sana, inavutia mno, unaona. Lakini mwisho wa siku, ndugu yangu, ni kukupeleka kwenye moto wa milele na majuto ya milele katika maisha yako yote, ambayo kamwe huwezi ukarudi tena katika hii dunia kuja kuyarekebisha yale ambayo umeyagundua kwamba ndio yamekufikisha pabaya. Huwezi kurudi tena nyuma kuja kuyarekebisha kwamba ningepata nafasi nikarudi duniani ningeyarekebisha yale. Kumbe waliokuwa wananiambia ni sahihi, kumbe waliokuwa wananifundisha ni sahihi, waliokuwa wananiambia nibadilishe mwenendo kumbe walikuwa sahihi. Unaona, waliokuwa wananiambia nimgeukie Bwana wetu Yesu kumbe walikuwa sahihi. Alafu nafasi sasa ya kurudi kuja kuyarekebisha hayo makosa hakuna tena. Kwa hiyo nafasi ulio nayo sasa hivi hiyo usiipoteze, usiitumie vibaya, ya kwamba unapashwa ubadilike na umwelekee Mungu. Unapashwa ubadilike na umgeukie Mungu. Unapashwa ubadilike na uingie kwenye njia sahihi ya kwenda mbinguni, ya kukupeleka kwenye uzima wa milele. Luka sura ile ya 16 na mstari ule wa 19 unaweza ukasoma pale na ukaona watu wawili walikufa. Unaona, alikufa mtu mmoja ambaye ni tajiri. Unaona, kwanza alianza maskini Lazaro alikufa, ambaye huyo maskini ni mtu ambaye alikuwa anamcha Mungu, ameijua njia, akawa anapita njia sahihi ya kuelekea mbinguni. Lakini pale pale kulikuwa kuna mtu mwingine naye akaja akafa baadaye, ambaye alikuwa ni tajiri, ambaye alikuwa akifanya mambo yake kwa anasa, alikuwa akifanya ishu zake kwa raha. Unaona, duniani alijaliwa akawa na hela, kwa hiyo akawa anachagua mabinti anaowataka, unaona, analala nao, unaona, anachagua kinywaji gani anywe, pombe anakunywa, anastarehe kwa anasa, anafurahi na wenzake, anawaalika na wenzake, wanastarehe, wanafurahi. Anachagua ukumbi, niende ukumbi gani, anachagua niende gesti gani, nikalale na nani, nilale na wawili, nilale au na watatu. Anaamua yeye mtu mzuri yupi, anachagua wazuri na nini. Kwa hiyo akafanya anasa nyingi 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 ambazo ni dhambi mbele za Mungu, akaja akafa. Lazaro ambaye alitangulia kufa, yeye kwa sababu alikuwa amechagua njia sahihi, akaangukia mahala pazuri kwenye kifua cha baba yetu Ibrahimu, akatulia hapo mahali pa raha kabisa. Unaona, sasa amekuja kufa na yule tajiri ambaye anafanya mambo yake kwa anasa, kwa dhambi. Amechagua njia ya upotevu, njia inayompeleka kwenye moto wa milele akiwa hapa hapa duniani. Unaona, ndipo anaenda sasa kule ambako anatakiwa kwenda, anakuja kudondokea kwenye moto. Unaona, anaanza kulia, anaanza kusema laiti ningerudi kule duniani, Haiwezekani. Naomba Baba Ibrahimu umtume huyo maskini Lazaro aende kule duniani, aende akawaambie kwamba mimi mwenzao huku ninateseka, unaona, ninapata tabu sana na mateso mengi sana, ninaumia huku niliko, ili na wao wasije wakaja huku. Ibrahimu akamjibu akamwambia, huko duniani wanao watu ambao wanawahubiri, anao watu ambao wanawaambia habari ya mema. Wasiposikia na wao watakuja huku huku wewe uliko. Hiyo ni Luka sura ya 16 ukianzia mstari wa 19 ukausoma pale kushuka, utakikuta kisa cha namna hiyo. Hiki kisa alikisimulia Bwana wetu Yesu Kristo akiwa anatutahadharisha ya kwamba tukiwa hapa duniani tuwe makini na njia tunazozipita. Je, njia tunayoipita inatupeleka kwenye uzima wa milele? Njia unayopita inakupeleka kwenye inakupeleka mbinguni au inakupeleka wapi? Unaona, ni kweli kwamba wewe njia unayoipitia inakupeleka Dar es Salaam kweli? Unaona, au umepita njia ukiwa unafikiri unaenda Dar es Salaam, kumbe inakupeleka Dodoma. Umepita njia unafikiri kwamba ndio hii inakupeleka Dar es Salaam, kumbe inakupeleka Mbeya. Kuna miaka fulani tulikuwa ukipanda mabasi yanaenda kula hotelini yanakuwa mengi mengi mengi, unaona. Sasa yanayofanana. Kipindi kile ilikuwaga kuna basi moja linaitwa Kaswele, unaona. Sasa yako Kaswele pale mengi, unaona. Wewe unatoka zako Kaswele inayotoka Songea, unaona, inaenda Dar es Salaam, ndio ulioipanda unaenda Dar es Salaam. Sasa baada ya kutoka hotelini unashangaa kuna Kaswele inaondoka pale. Wewe haya haya haya. Unaona unaikimbilia, unaenda kuingia kwenye Kaswele ambayo inakupeleka, inakurudisha sasa, inakupeleka Mbeya. Kumbe ile ilikuwa inatoka Dar es Salaam inaenda Mbeya. Wewe unatoka Songea unaenda Dar es Salaam. Umerudi umepanda sasa Kaswele ambayo inaenda Songea, inakurudisha Songea badala ya kwenda Mbeya. Hayo ni masumbufu katika ulimwengu wa roho ambayo yapo na tunaishi nayo katika ulimwengu huu wa kawaida, ya kwamba njia ziko nyingi, njia ziko nyingi sana. Yaani unaweza ukachagua njia, kumbe hiyo njia haikupeleki kule unakotaka, haikupeleki kule unakopenda, inakupeleka kwenye njia, inakupeleka kwingine kabisa. Ukimwamini Bwana Yesu, maana yake umeiamini njia inayokutoa duniani kukupeleka kwenda kwenye mbingu, kwenda mbinguni kwa Bwana, kwenda mbinguni kwa Mungu. Lakini kinyume na hapo, ukichagua njia nyingine inakupeleka kwingine. Na maskini ya Mungu, kumbe ulikuwa na makusudi ya kwenda mbinguni. Unaona? Mimi makusudi yangu maskini ya Mungu niende mbinguni, lakini njia ninayoipita kumbe inaenda kwenye moto wa milele. Sio uchaguzi wako, sio malengo yako, sio makusudi yako. Hakuna mtu asiyompenda Mungu, hakuna mtu asiyependa kwenda mbinguni, hakuna mtu asiyependa kwenda kwenye uzima wa milele. Lakini shida iko kwamba umeichagua njia gani inayokupeleka wapi? Ukichagua njia nje ya Bwana Yesu, maana yake hiyo njia inakupeleka kwenye moto wa milele usikokutaka, lakini ndio utaenda, maana ndio inakoelekea huko. Yenyewe njia hiyo haiendi mbinguni, inaenda kwenye moto wa milele. Unaona? Kwa hiyo kumbe ndo nakuta sasa ni wengi sana ambao wamechagua hiyo njia, ama na ni wengi sio kwa kutaka. Ukimuuliza mtu, bwana, hivi wewe unakusudia kwenda wapi? Atakwambia mimi naenda mbinguni bwana. Lakini angalia njia sasa anayopita, je, ni kweli hiyo njia inampeleka mbinguni? Unakuta kumbe njia aliyoipita haimpeleki mbinguni. Kumbe usafiri aliyoupanda haumpeleki Dar es Salaam, unamrudisha tena Songea.
Unaona? Anakuja kugutuka anapofika Makambako kwamba aya, hivi mbona kama nimerudi nilikotoka. Unaona? Mbona kama nimerudi ambako nimetoka? Ah, bwana nimekosea. Too late. Unaona? Too late. Shapoteza muda wako mwingi sana, na hapo tena na nauli ndo kwa heli hiyo pengine. Unaona? Nani anayeweza kukulipa nauli tena ya kwenda tena Dar es Salaam? Ndio imeshashindikana. Umakini katika kuchagua njia. Ngombe mimi ni kama Musa. Mithali sura ile ya 14 mstari wa 4 unasema hivi, nami niendako mwaijua njia. Yohana 14 mstari wa 4 anasema nami niendako mwaijua njia. Njia mnayoijua ipi? Ni hii ambayo anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ndiyo njia ambayo inaweza ikampeleka mtu kwenda mbinguni. Ndiyo njia ambayo inampeleka mtu peponi. Ndiyo njia ambayo inampeleka mtu kwenye uzima wa milele. Kinyume na hapo, unapita njia ambayo inakupeleka kwenye moto wa milele. Na mimi nimepewa tu nafasi ya kwamba nimepewa nafasi ya kwamba nikuelekeze, nikufundishe na nikuonyeshe njia ambayo inakupasa wewe kuiendea. Yaani njia ambayo wewe unapasa uipite uende huko mbinguni ama uende kwenye uzima wa milele. Ndio jukumu nililopewa la kukuambia wewe, mimi kama Musa. Unaona? Watu wengi wanamwamini Musa, wanasema Musa alikuwa wa kwetu huyo. Unaona? Musa ni wa kwetu huyo, alimwamini Mungu. Haya, kama Musa ni wa kwako, na mimi ndo Musa wa leo ambaye ninakwambia ya kwamba njia sahihi ya kupita ni kupitia kwa Bwana Yesu Kristo peke yake. Ndiyo njia itakayo kupeleka wewe kwenye uzima wa milele. Ndiyo njia itakayo kupeleka wewe mbinguni. Ni njia pekee ya kukupeleka mbinguni. Kinyume na njia hiyo, ndugu yangu, kinyume na hapo, njia hiyo unayoipitia haikupeleki mbinguni, lakini matokeo yake ni kwamba inakupeleka kwenye moto wa milele bila wewe kutaka, bila wewe kujua. Unaona? Kwa hiyo nikusihi ndugu yangu ambaye uko pamoja na mimi ukiwa unanisikiliza mchana huu wa leo, ya kwamba nikuase ama nikutake kwamba nikuchagulie njia sahihi. Ndivyo neno la Mungu lilivyonitaka katika Mithali sura ile ya 14 na mstari wa 8, ya kwamba iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Unaona kwamba njia sahihi ambayo inaweza wewe ikakutoa mahali na kukupeleka kwenye mbingu na kukupeleka mbinguni na kukupeleka kwenye uzima wa milele ni njia pekee ya Bwana wetu Yesu Kristo ambayo kila mtu duniani hapa anatakiwa ipitie kwenda mbinguni, kwenda kumuona Mungu, kwenda kuurithi ufalme wa mbinguni. Kinyume na hapo, unakuwa umechagua njia ambayo haikupeleki mbinguni, haikupeleki kwenye uzima wa milele, na matokeo yake ni kwamba kumbe unapelekwa kwenye njia nyingine ya moto wa milele, kwenye njia ya mauti ya milele. Sasa kufikia hapo, ndugu yangu, utakuwa hayamkini umenielewa na umefikia kuchukua maamuzi ya kuchagua njia ambayo iko sahihi ya kupita kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi mimi sasa nitakachokifanya wakati huu ni kukusaidia wewe sasa kukuingiza kwenye njia hii ya kwenda mbinguni, njia ya kwenda kwenye uzima wa milele. Na utanifuatisha sala hii ambayo nitakwenda kukuongoza ili sasa utoke kwenye njia uliyokuwa nayo na uingie kwenye njia ya uzima wa milele, njia ya kukupeleka mbinguni. Utasema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Natubu dhambi zangu zote.
na ninaahidi kuto kuzirudia tena. Ninamkataa shetani na nguvu zake na njia zake zote. Leo nimetambua ya kwamba kumbe wewe Yesu ndiyo njia pekee ya kutupeleka mbinguni. Na mimi sasa ninaamua kuja kwako. Naomba Bwana Yesu uingie ndani yangu. Ufute jina langu kwenye kitabu cha kwenda kwenye njia ya mauti, kwenda motoni, na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele, kwenye watu wako wanaokwenda mbinguni. Katika jina la Yesu ninajikabidhi mikononi mwako. Amen. Mimi sasa naenda kukuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea ndugu huyu ambaye ameamua kuchagua njia iliyo sahihi ya kwenda mbinguni. Ninamkabidhi mikononi mwako. Ninaomba Bwana ukahusike katika maisha yake, kumhamisha kutoka kwenye njia nyingine ya kwenda motoni, njia ya kwenda kwenye mauti ya milele, na kuhama na kwenda kwenye njia ya uzima wa milele kwenda mbinguni. Bwana, naomba umpokee mtu huyu ambaye amekubali siku hii ya leo Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninamkabidhi mikononi mwako. Asante Mungu wa mbinguni kwa wema na neema yako kuingia ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo ninamuweka mikononi mwako Bwana, ninaomba ukamkubali kuingia kwenye uzima wako. Asante Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kumuweka mikononi mwako. Amen. Sasa nikugeukie wewe ambao umekubali ya kwamba unatakiwa sasa kukulia hiyo njia, kuielewa vizuri. Unatakiwa ukajiunge kwenye kanisa zuri lenye kuongoza wokovu, lenye watu waliookoka sawasawa, ili wakusaidie kuielewa hiyo njia inataka nini, na ili wewe uweze kufika kwenye mbingu ile ambayo unaikusudia kwenda mbinguni, na kuhama kutoka kwenye moto wa milele, kutoka kwenye jehanamu, kuhama kutoka kwenye mauti ya milele na kuingia kwenye uzima wa milele, kuhama kutoka kwenye giza na kuingia kwenye nuru. Ndugu yangu, tafuta mahali pazuri ambapo panafundisha na kuhubiri habari za wokovu, na hao ndio ambao watakusaidia wewe kuishia katika mahali ambapo unakusudia kufika. Mungu na akubariki sana. Sasa nikugeukie wewe ambaye una matatizo yako katika mwili wako, unaumwa, una shida, una tatizo la uzazi. Umeenda kupima na imeshindikana. Una shida ya kuumwa kwenye mwili wako, damu yako ina shida, mwili wako, mifupa yako ina shida. Unaona, unaumwa magonjwa ambayo walivyotamka ukakata tamaa ya maisha, lakini tumaini bado lipo na Bwana wetu Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia na kukuponya kama utakuwa tayari. Basi shika simu yako na naenda kukuombea. Katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea ndugu huyu ambaye ana shida ya kansa. Bwana, ninaihamisha kansa hiyo na kuitoa kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ukamguse pale alipo Bwana, akapate uponyaji. Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ninamwombea yule ndugu ambaye damu yake inaonekana baada ya kupimwa ina magonjwa sugu, ina magonjwa mabaya. Bwana, ninayakusanya magonjwa katika damu yake na kuyatoa katika jina la Yesu Kristo. Kuamuru uponyaji ukashuke katikati yake katika jina la Yesu Kristo, akapate uponyaji. E Mungu wa mbinguni, ninakusihi Bwana ukamguse sasa hivi Bwana kwa mkono wako katika yale ambayo yanamsumbua, ikiwa ni ngozi, macho, damu, katika jina la Yesu. Mifupa ikapate afya katika jina la Yesu. Malazi yale yanayomsumbua, pumu ikaondoke katikati yake, athma ikaondoke katikati yake.
Bwana, magonjwa ya tumbo, madonda ya tumbo yakaondoke tumboni katika jina la Yesu Kristo. Kansa mbalimbali zikaondoke kwenye mwili wake saa hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana, mapepo yanayomzingira, majini yakatoke katika jina la Yesu. Ninaamuru yatoke saa hii katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni ukamguse mtumwa wako akapate afya katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu wa mbinguni, ninaendelea kuombea na tatizo Mungu la mbinguni Bwana la moyo ambao umeleta shida kwenye moyo wake, moyo huo ukapate afya katika jina la Yesu. Moyo mpana ukarudi kwenye sistimu yake na moyo mdogo ukarudi kwenye sistimu yake katika jina la Yesu. Damu ikapampiwe vizuri kwenye mwili wake katika jina la Yesu. Ninaombea mapafu yale ambayo yana shida, Mungu wa mbinguni ukayaguse mapafu yakapate uponyaji. Figo ile ambayo inaleta shida katika jina la Yesu akapokee figo nyingine kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Mapafu yale yaliyoleta shida akapate mapafu mengine kutoka mbinguni katika jina la Yesu. Moyo ule ambao unaleta shida akapokee moyo mwingine kutoka mbinguni katika jina la Yesu Kristo, akawe na afya yake saa hii katika jina la Yesu. Ninamuweka mkononi mwako mtumwa yule ambaye amegusa simu hii na mkono wake ameunyoosha kwako. Mungu wa mbinguni ukamtetee na kumsaidia akapate uponyaji na uzima katika jina la Yesu Kristo. Ninamuweka mkononi mwako Bwana. Asante mwaminifu kwa jina la Yesu kwa uponyaji ambao umepita katikati yake katika jina la Yesu, amen. Kuna watu wanaweza kawa wanadondoka, katika kudondoka huko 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 watapata afya katika jina la Yesu. Mungu akusaidie. Asante kwa kuwa na mimi live wakati huu. Mungu akubariki sana. Tukutane tena Jumapili ijayo, Mungu akijalia. Asante mwaminifu katika jina la Yesu Kristo, amen.